Haleluya mkutano. Tuko hapa kwa kusudi maalum. Unajua, kabla ya kufika hapa unapaswa uweze kujiuliza kwamba kwa nini uko hapa? Je, umekuja tu kutazama Chimwaga hii? Je, umekuja kama utamaduni wa kawaida kwamba leo ni siku ya Sabato tunapaswa kuabudu? Je, umekuja kutazama program zitakavyokuwa zikiendeshwa kwa siku ya leo? Lazima kila mmoja aliye mahali hapa anapaswa kujiuliza swali na maswali kama hayo. Lakini pia kwa kufahamu hili, tunapaswa tutambue kwamba tumekuja hapa kwa kusudi moja, nalo ni hili: kujiandaa kuingia vitani. Haleluya. Tutaingia vitani kwa siku kadhaa hivi tukimtangaza Yesu. Tutaingia vitani kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Tutaingia vitani kutangaza habari njema. Hivyo hatuwezi tukaenda vitani bila kupeana mbinu za kivita. Haleluya. Haleluya mkutano. Haleluya mkutano. Niliwahi kuambiwa mahali, ukiona mtu hataki kusema amina, kuna wengine unakuta wametekewa. Amina zao zinatokea rohoni. Ukimwona mtu anasimama unakuta anaimbia rohoni, kwa watu anaimbia rohoni. Kuta amesimama tu hivyo, wengine wanavyoimba yeye anaimbia rohoni. Unakuta anapata tafakari na Mungu wake. While others wanavyo shout, lakini unakuta anaimbia rohoni. Kwa naamini kwamba hata naposema tuseme amina, wengine wasiposema tulikuwa tunasemea rohoni pia. Moto wetu katika mikutano hii katika vyuo vikuu vinne vinavyopatikana ACT unasema usiogope, wakati uliokubalika ni sasa. Usifanye nini? Usiogope, wakati uliokubalika ni sasa. Sasa swala msingi ni hili ambalo kila mmoja wetu anaweza kujiuliza na anapaswa kujiuliza au kumuuliza mwenzake. Hebu muulize mwenzako, nani asiogope? Alafu jibu atakalo kujibu, kwa sababu imeandikwa kwamba usiogope, wakati uliokubalika ni nini? Ni sasa. Nani asiogope sasa? Nani asiogope? Alafu wakati uliokubalika sasa kwa nani? Kivipi? Mahali gani? Sasa kwa ufupi tu tutaweza kufunua siri chache tu katika somo la leo kwa dakika chache tu kama 10 hivi tutakuwa tunahitimisha kwamba usiogope, wakati uliokubalika ni sasa. Swali la msingi kwangu, swali la msingi kwako. Je, umewahi kuogopa? Hebu muulize rafiki yako, umewahi kuogopa? Umewahi kuogopa? Kuna watu mbalimbali wameweza kuwa na mitazamo mbalimbali ya uoga. Kuna mwingine akimuuliza unaogopa nini katika maisha? Anasema kwa kweli ukifika ule wakati wa UE, mimi hali wanitete kwangu. Mimi ukiuliza kwamba ni wakati gani ulio kuogopa zaidi, ninakumbuka nilipokuwa darasa la 4, nilichaguliwa kwa kiranja darasa la 4, nikaambiwa nipite mbele nikamrishe. Siku hiyo ilikuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu nilipopita mbele nilikuwa natetemeka, nasema mkubwa mgusa, yaani hata sitazami watu kwa sababu nilikuwa ni muoga. Lakini maneno haya yamekuwa yakielezwa na Mungu mwenyewe kwa nyakati tofauti. Tunapojifunza hata katika historia ya ukombozi wa mwanadamu, Mungu amekuwa akitumia neno usiogope. Tunamwona Musa. Musa alipokuwa analeta shaka, anakuwa na hofu katika maisha, anaogopa kufanya kazi ya Mungu. Mungu alimwambia nini? Usiogope. Haitoshi, Yoshua akiwa amepata uzoefu mkubwa wa kusafiri na wana wa Israeli, akiona malaumu ya wana wa Israeli, akiona shida mbalimbali kwa wana wa Israeli ambazo Musa alizokuwa akizipata, Yoshua anaambiwa usiogope. Haleluya! Na kweli Yoshua anaacha kuogopa. Yoshua anafanya nini? Anasonga mbele. Sasa swala la msingi ni hili: Kadhani kwamba tunaenda kuambia watu kwamba wasiogope kwa sababu wakati uliokubaliwa ni sasa. Kumbe hata sisi tunapaswa kujiambia kwamba hatupaswi kuogopa kwa sababu wakati uliokubalika ni nini? Ni sasa. Tunajifunza visa mbalimbali vya Biblia. Kuna watu mbalimbali waliogopa sana, na yumkini wengine walikataa kupeleka Injili, walikuwa ni waasi kwa kipindi kile, walifanya mambo ambayo yalikuwa yastahili, mambo ambayo yalionekana ni ya ovyo kwa jamii ya watu wa Mungu, lakini Bwana aliweza kuwarudisha, na baada ya kuwarudisha akawajaza moyo wa ujasiri, nao hawakuweza kuogopa, waliendelea kusonga mbele. Tunajifunza kwa Sauli, nadhani wote tunamfahamu Sauli. Katika hali ya ujasiri ya kuwatesa wana wa Mungu, aliwatesa sana, alisababisha watu wa Mungu wakauawa wengi, na hata katika kile kifo cha Stefano maandiko yanaeleza wazi katika roho nabii kwamba yumkini hata huyu Paulo kipindi Stefano anapigwa akiwa katika umri wa utoto wake, yumkini aliweza kuwashikia mavazi wana wa Israeli wakiwa wanampiga Stefano. Aishi hapo. Sauli anabadilishwa kutoka katika utesi, anakuwa nani? Mfanyakazi wa Mungu.